Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tunaendelea na komenti za watu kwenye post ya Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kumsema Zari Boss Lady kuhusiana na unene wake kupitiliza.
Unene wake.
Huyu hapa anasema kwamba nadhani hata Diamond angemwona live asingekubali aje Tanzania.
Kwa kweli. Kisa kwamba amekuwa tukunyema. Kimbaumbauka watu kunyema. Lakini sio vibaya kunenepa, ni vizuri.
Amesema kwamba Mange utachambwa kizungu shogangu. Akasema kwamba wewe mi mwenyewe ananijua, nitachambana naye kizungu mpaka asubuhi.
Kanajikubali.
Mange Kimambi ni mweu, anasema utachambwa kizungu, akasema wewe mwenyewe ananijua.
Mchaga huyu ni hatari sana. Yeye mwenyewe ananijua kwa yai mimi ni moto. Kwamba Kiingereza kwake ni maji.
Sasa kwamba hawa viumbe wa Instagram wanaweza kukufanya ukakufuru Mungu bure.
Insta bana. Insta ni hatari.
Insta kila mmoja ni mzuri, kila mmoja tajiri, kila mmoja ana pesa, kila mmoja katembea nchi nyingi.
Kila mtu afu kila mtu ni mjuaji, katembea nchi nyingi. Hapo unapokaa Mange Kimambi hapo mtu anaweza kapataja mtaa akasema huu au mtaa wenyewe wa kimaskini.
Nishaishi sana pale, nishaishi sana pale.
Huu mtaa wa kimaskini. Huu hauna watu wenyewe walioko pale choka mbaya ni sana watu ambao
Unaona sasa na yule jamaa ambaye anasema kwamba Zari anaishi Pretoria, mtaa mdogo alafu mchafu. Angeishi kama Johannesburg, akaishi kama Sandi nini? Mimi mwenyewe hata sijui hizo mitaa ndugu yangu.
Achana nayo ndugu yangu.
Kuishi wapi hapa anaitwa Sandton.
Sandton.
Sandton au angeishi Johannesburg hapo kidogo hapo ndo angesema angalau, lakini mtaa ambao anaishi Zari sasa anategeta au Mbezi.
Mbezi Beach kuko Mbezi, sio kwa Moni, Mbezi kule Kigamboni
Achana na Mbezi Beach. Mbezi labda Kimara huko ndani ndani huko.
Tegeta huko ndo wanapoishi Zari the Boss Lady.
Kuna mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Hebu muache adanganye madondocha. Anasema kwamba yeye alidhani kwamba ataficha unene wake, lakini watu tumekuja tukafahamu ukweli. Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba ila nimejifunza isee, Insta shikamo, mtu unaweza waza kukata tumbo, maana tunaona watu na watoto watano wako very slim. Anasema kwamba sie masim tank, kumbe tuko sawa jamani.
Sim tank.
Unaweza ukamwona mama na watoto watano lakini yuko very slim.
Unamwona mtandaoni na ukasema na mimi acha nikajinyoshe, kumbe ndo nakwenda kufa kabisa.
Unaweza nawe ukakata utumbo, kumbe ni masim tank kama nyie.
Yaani matenki yale ya maji yale lita 15,000. Yaani bonge la mtu. Furahia unene wako, kula maisha.
Sasa kwamba mimi naanza kuogopa ukute hata ile nyumba sijui na magari nayo ni fake tu.
Kwamba ukuta ile mabentley manini, thank you baba T for top up ni za uongo. Thank you, hapana. Vile unajua uta mtu ana hela zake hizo kununua gari kama zile fresh. Mtu unakuwa na nafasi, amejitunza tunza, amejinini, mwisho siku akanunua ndinga.
Huyu mwingine anasema kwamba ni muongo kwa kila mtu, ni kwamba ni muongo kwa kila kitu ili tu aendelee kuwa maarufu, maskini Zari. Yaani kwa Mange Kimambi aga wamtukane huyo mdada.
Mange Kimambi amtukani.
Wote ni mashabiki zake.
Hiyo post hiyo ingepostiwa, hiyo caption ya hivyo ndefu ipostiwe kwa Kalima Story.
Nikapost
Angejua, angesoma.
angejuta.
Wanaogopa sijui
Kuna sasa kwamba kuna watu wana wivu aisee, mwacheni na maisha yake jamani. Kwa sasa kwamba haijalishi utasema nini wewe, kwamba wanasema kwamba utasema nini wewe si wala hautustui.
nani Mange Kimambi.
Comment kama hizi bwana ndogo ndogo sana zikuta zinatokeza.
Anajitokeza mara moja.
Ni kwamba haijalishi utasema nini wewe, sisi wala hautusumbui.
Lakini sisi okay.
Kwa sasa kwamba ila Zari ni mzuri bwana, mashallah. Kwa sasa kwamba nimemweleza ukweli kuwa kazeeka na anaonekana yupo na hasira sana, eti kani broko bitu kinao wana vituko sana. Huyo alienda kumwambia mwenyewe kwamba umeshazeeka wewe.
Alienda kumwambia kama umeshazeeka, umri umeenda.
Bitu kinao akasema wewe kumbe unifahamu, akapigwa pini.
Sasa wewe akapigwa pini.
Kwa sasa kwamba Zari she is very very beautiful. Jamani, sio sura, sio mwili. Uwi look at your face. Kwamba ukiachana na sura, mwili, vyote jamani, angalia sura yake inavyopendeza.
Mwili.
Kwa sasa kwamba si ulituambia wadogo, kwamba si ulituambia Wadogo zako kafanya surgery, mbona bado yuko kama tufe la Capricorn ya kansa. Huyu hapa eti anakumbushia kwamba wewe ulituambia wadogo zako kwamba Zari the Boss Lady kafanya surgery na atakonda.
Sasa anakumbushia ameshafanya surgery na alituambia kwamba nawapa si muda gani si ataanza kupungua, ataisha kabisa.
Alafu baadaye atarudi tena katika size yake.
Huyo kafanya atarudi tena baada ya muda fulani. Sasa watu wa Bongo wamemsubiria, wamekuja kumkuta ni mnene, kaongezeka unene.
Huyu hapa anasema kwamba maneno yanakutoka kama mke mwenzio vile. Kuna anasema kwamba picha sio real life kwa kila mtu, kila mtu ana edit, mwacheni bwana. Kwa sasa kwamba da kazi ipo, so kwamba mnalipuana sio Zari na Mange Kimambi.
Ni kujibizana tu.
Kuna sasa kwamba litawachoma sana. Kuna sasa kwamba tungeshangaa kama ungelinyamazia hili, imeniuma ndio maana nimeongea. Kuna sasa kwamba Mama T wakere kabisa. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi tunakupenda bure. Kwa sasa kwamba kupungua raha nyie, watu wanakatwa na utumbo ndo ujue wembamba kupata ni shida. Kunenepa sasa, anasema kwamba kunenepa ni rahisi, sijui kwa nini. Hata mimi nazitamani sana hizo kilo 5.
Da, kwa maana yake watu wanalilia wembamba.
Wembamba.
Kwa asili wale mamisa wakina Mika Lukamba.
Hivyo unajua sasa hivi watu wengi wananenepa ovyo ovyo sana.
Sijajua ni nini. Labda wanakula sana, wanakula ovyo ovyo, ma chips, manini, miogo,
Madada, manani, machips hayo eti. Unakuta katoto kana miaka 13 lakini eti kana uowowo kubwa.
Kuta unapokuwa unashangaa. Sasa mtu anaamka akipita kile anachokutana nacho, maembe shilingi ngapi? Piga embe moja, papai hilo, piga papai zima peke yake. Miogo hiyo kuna pilipili, piga miogo minne za jelo. Kwa kuja ifike jioni anaanza kupumulia mtu kashiba yani.
Kashiba.
Sasa wewe unafikia afu tena afanye mazoezi yoyote, afanye kazi ngumu tena na kesho hivyo hivyo. Mapela, piga pela 4. Epo. Bado vichips sasa ndugu yangu, kwa nini usinenepe? Yaani mtu anashaba sasa yani mimi asivi ni kula tu na kulala.
Bas.
Yaani asivi mambo mengine sitaki kabisa, sitaki kujipa mawazo. Nikipata 2000 nakula yote. Kwa hiyo unafikiri kwa nini asinenepe? Nikipata hata 1000 mimi nakula matunda nakuja nalala. Kwa hiyo lazima nenepe, alafu kutana na ugali na maharage, napiga maharage ya kutosha na ugali. Lazima uwe bonge.
Kwa sasa kwamba dada, mbona unateseka? Kwa sasa kwamba tumekuzoea mama la mama. Kuna sasa kwamba wangapi wana edit picha bwana, usitusumbue hapa. Kwa sasa kwamba leo kuna ligi kweli. Mange Kimambi, umeona clip ya Wema alivyomsema Hamisa vibaya, ila kwa nini hawamuachi huyu mtoto akatulia? Kwa sasa kwamba unene na Wema kama kwamba nenepa na wewe kama unaona raha. Huyu hapa aliyesema kwamba umemuona Wema alivyomsema Hamisa, tutawaletea hiyo.
Walivyomsema kwenye ICU.
Tutawaletea hiyo bwana. Kuna sasa kwamba kumbe una shepu kama ubwabwa bokoboko.
Nani Zari sasa naambiwa ana shape kama yani unakuwa ni tepe tepe hivi.
Kwamba una shepu kama ubwabwa bokoboko, ubwabwa bokoboko unakuwaje?
Unajua ni unakuwa unakuta tumchele tudogo. Sasa nikiupika kama wali hautatosha. Acha ni unapiga maji mengi, afu natumwaga moto tu mchele. Ngoma inatepeta hivi. Yaani uji sio uji, wali sio wali, unakuja ugali sio ugali. Kwa hiyo inakuwa imelegea ngoma mwanzo mwisho.
Sasa kwamba wewe mbona kumponda mwanamke mwenzio kwa nini Mange Kimambi? Kwa sasa kwamba mkono wa bouncer. Kuna sasa kwamba jibu la Zari limekuuma, endelea kupaniki na kuharisha. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi unamuudhi kiasi kwamba kuna muda tunashindwa kumeza mate. Kwa nini lakini? Hasa ndo unasema ukweli mtupu ndo nini sasa Mange Kimambi? Kwa sasa kwamba kumekucha kuna kucha. Kwa sasa kwamba wambie dada wa taifa, kizuri chako unasemaga ukweli tu. Kwa sasa kwamba hana shape ya kunenepa huyo, kiuno kipo mgongoni. Jamani.
Mtu huyo anakuwa na kiuno mgongoni.
Jamani.
Ambeba mtoto au?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.